Samueli wa kwanza sura ya 9,
1 Samuel chapter 9.
tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 9
1 Samuel chapter 9,
mstari wa kwanza mpaka wa 13.
verse 1 to verse 13.
Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika Israeli hakukuwepo mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Naruka kusoma mstari wa 6. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Amen.
Amen.
Tunaweza kushangilia neno la Bwana.
Let us give a mighty clap for the word of God.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme kwamba Mungu atakujibu maombi yako yote ambayo umeomba.
I want to say that the Lord is going to answer all the prayers that you have prayed for.
Kama unaamini sema amina ya bien.
If you believe, say a good amen.
Mungu wa mbinguni atakujibu maombi yote uliomba.
The Lord of the heavens will bless all the prayers that you prayed for,
Lakini note bien,
but not very well.
Mungu atakujibu kwa namna yake.
The Lord will bless you in his ways.
Mungu hatakujibu jinsi ambavyo unatarajia,
The Lord will not bless you like the way you know,
sababu njia za Mungu sio njia za mwanadamu.
because the ways of the Lord are not the ways of the human.
Mawazo yetu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu.
Our thoughts are so different from God.
Lakini cha muhimu sana ni kwamba majibu yako utaipokea.
But the most important thing is that you receive your answers.
Watu wapende wasipende,
If people ask it or not,
Mungu atakupatia haja ya moyo wako sababu umeomba.
the Lord will give you the desire of your heart because you prayed for it.
Bwana kubalia amene ya bie basi.
You need to accept very well.
Haleluya.
Amen.
Kuna muda unaweza ukaomba, unamaliza kuomba, uko unatarajia kwamba vitu vitaanza kuwa vizuri,
There is a time you can pray. You finish praying. You think that things will be very good.
uko unatarajia kwamba mablokaje fulani zitaanza kuwa debloke,
You think some things will be unblocked.
uko unatarajia kwamba yani milango itafunguka automatic
You think that there is some door that will be opened automatically because you prayed.
sababu umeomba. Lakini unashangaa sasa baada ya kuomba ndio vitu vinaendelea kuwa vigumu, mambo yanaendelea kuharibika, shida zinaendelea kuongezeka.
But you think that after praying, that's when things start to be hard. Things start to be destroyed. Problems start occurring day by day.
Acha nikwambie, hata shida ni jibu ya Mungu.
Let me tell you, even a problem is also God's answer.
Shida ni njia ya Mungu ya kukujibu.
A problem is also a way to answer.
Ulikuwa na kapesa kidogo, ulikuwa na ka business kidogo, lakini unashangaa kanaanza haribika.
You had a small money. You had a small business. But you start wondering this now being destroyed.
Unajiuliza ni Mungu yuko au hayuko?
And you start saying that, is God really there?
Na kuambia kwamba Mungu yuko, na ile shida na ile kupoteza nayo ni njia ya Mungu ya kukupeleka kwenye destiny yako.
Let me tell you, the Lord is there. And that problem and that losing, that is also God's way to take you to your destiny.
Haleluya.
Amen.
Niko nasema na mtu mmoja ambaye inawezekana ulipoteza, ambaye inawezekana uko kwenye matatizo hapa saa hii, na unaanza kata tamaa, unasema no, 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 Mungu hakuwaki, Mungu hajibi yake.
I'm talking to someone. It is a must you lost. It is a must you were in so many disasters. And you even lost hope and say, God is not there. The Lord will never answer me.
Na mwingine anasema hata kuile kanisa hakukwage majibu.
Another one will say, at that church there is no prayer answers.
Wewe ndo unasema hivyo.
You are the one who said so.
Lakini wanaoamini Mungu, haijalishi zile shida, na kuhakikishia kwamba ni njia ya Mungu ya kujibu maombi yako.
But the one who believes in God, it doesn't matter the problems. I'm telling you, those are God's ways to answer your prayers.
Haleluya.
Amen.
Yesu wakati alikufa, shetani kwa akili yake
By the time Jesus died, by the devil thinking,
na hata wale waliomuua Yesu kwenye akili yao walijua kwamba imeisha.
even those who killed Jesus, on their thinking, they thought that it was over.
Walijua kwamba huyu jamaa alitusumbua sana, jinsi ambavyo amezikwa ndo habari yake imezikwa.
They thought that this guy really disturbed us a lot. The way he has been buried, the story is now buried.
Lakini kumbe namna ya Yesu ya kukomboa dunia ilikuwa ilibidi afe, azikwe, alafu baada ya kuzikwa afufuke tena upya.
But the ways of Jesus to deliver the world, it was supposed to him to die, to be buried. But after being buried, to raise again.
Amen, amen.
Amen.
Yaani formula ya kimbingu, wanadamu walifikiria kwamba
The formula of the heaven.
Humans can think that
Yesu sababu anatendaga miujiza
because Jesus loves miracles,
kwamba ataenda kwenye makaburi, ataenda makaburini, anafufua wafu wote, kina Elia, Musa, kina Yeremia, wote awafufue, ndio waamini kwamba huyu ni nabii wa kweli.
he go to the graves and to raise all the dead. Elijah, Moses, Jeremiah, all they will be raised up. That's why they believe that this is a true prophet.
Lakini ilibidi sasa Yesu yeye mwenyewe afe ili atangaze ya kwamba amekuja kufufua vyote vilivyokufa na wote waliokuzimu na kumnyang'anya shetani funguo ya mauti.
But it was a must Jesus for him to die so that he can proclaim that has came to raise that was dead and those who were in the darkness and to take the key of death from Jesus.
Na Yesu yu hai leo.
And that's why Jesus is alive till today.
Haleluya.
Amen.
Yusufu wakati yuko Misri kwenye nyumba ya Potifa,
Joseph, by the time he was in Egypt in the house of Potiphar, in his thinking,
yeye kwa akili zake alijua kwamba yani maisha ni mazuri.
he thought that the life is good.
Si yeye ndo amekuwa shefu wa wafanyakazi wote,
He's now a leader of all servants.
yeye ndo anaongoza mpaka anataka drive gari ya bosi, wanamtumaga naye banki, na ni kijana anaanza kufikiria kuoa.
He's the one who leads. He wanted to drive the car of the boss. They go to bank, and he is a youth remembering how to get married.
Alikuwa amefikiri kwamba amemaliza, Mungu amejibu maombi yangu, Mungu ametimiza ndoto zangu.
He thought that everything is done. The Lord has answered the prayer. The Lord has fulfilled his dream.
Lakini kubwa ya jaribu likuja kuinuka.
But the danger and the problem occurred.
Mke wa Potifa anamwambia, wewe utalala na mimi, na usipolala na mimi nitakusingizia kwamba ulinibaka.
The wife of the Potiphar said, you sleep with me. And if you don't do so, I'll say that you captured, you raped me.
Yaani uko naishi maisha yako vizuri, kubwa ya jaribu inakuja kuinuka.
You are just living your life, but a mighty problem occurred till he went in prison.
Mpaka akaingia jela. Wakasema kwenye maredio, kwenye mitandao, wakasema Yosefu mbakaji.
And they said on all radios, on all medias, and said, Joseph, the one who raped the woman.
Ilikuwa aibu.
It was just something mighty.
Lakini ile njia ambayo mke wa Potifa alitumia, ile yeye kufungwa kule gerezani, ndio ilikuwa njia ya Mungu ya kumpeleka kwenye utimilifu wa ahadi zake.
But on that way, the wife of Potiphar, which he used, Joseph being captured in the prison, it was the way of God to fulfill his dreams.
Ndio ilikuwa njia ya Mungu ya kumkutanisha na watu wa karibu ya Farao na kuambia kwamba ile shida ambazo unapitia, magumu ambayo unapitia, Mungu wa mbinguni iko naigeuza na kuipeleka ifanye njia yako ya kukupeleka kwenye utimilifu wa ndoto zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
It was God's way to connect you to the people of Pharaoh. Let me tell you the problem that you're going through, the mighty thing that you're going through. The Lord of heaven is going to change them and to bring them into your way and to take you to the fulfillment, to your dreams in the name of Christ.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bible nasema kule Israeli kulikuwa jamaa moja alikuwa anaitwa Sauli.
The Bible says, in Israel there was a certain man was called Saul, who was really a mighty person, person, very good.
Alikuwa boga, alikuwa handsome, mzuri sana. Bible nasema katika Israeli hakukuwa kijana mzuri kama yule, mrefu, mabega kama ya namna gani, alikuwa anafanya majim, yani alikuwa na karakteri zote za kiume.
The Bible says in all Israel there was no powerful person than him. He was tall, had so many biceps, was going to the gym. He had all the characters of a man.
Mungu katika ufalme wake alikuwa anatafuta mfalme ambaye atakuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
But God in his kingdom was looking for the first king of Israel.
Lakini ili ampate ule mfalme, ilibidi punda ya baba yake Sauli zipotee.
But for him to get that king, it was a must the donkeys of Saul's father to get lost.
Baba yake Sauli punda zake zikapotea.
All the donkeys of Saul's father got lost.
Akamwambia Sauli, kijana wangu, najua unajipendaga sana, najua uko mzuri sana, lakini nakupa kazi.
And said, Saul, my son, I know you love me so much. I know you are really a good person, but I'm giving you a job.
Chukua mtumishi mmoja, enda tafuta punda, mimi baba yako nakutuma.
Take one servant, go and look for the donkeys. Me, your father, have sent you.
Sauli akachukua mtumishi mmoja, akaingia mjini, akapita kwenye vijiji, akaenda huku na huku, akapanda mamilima, iko natafuta punda ya baba yake.
Saul took one servant and they went. He went in every village. They went this way and this way. Went up across all the mountain looking for the donkey of his father.
Unaona kwamba ilikuwa kwanza kupoteza,
You know, it was fast to get to lost.
punda zimepotea,
The donkeys got lost.
naye anaitwa sasa kwenda tafuta.
And now he's called to go and look for them.
Wakati wametafuta sana, wamezunguka sana, hawakupata kitu.
By the time they have looked and looked for them, they have loitered a lot. They didn't get anything.
Sauli akaambia ule mfanyakazi wa baba yake, akasema sasa tumezunguka sana
And Saul said to the servant of his father and said, you have searched for a long time, and it's now night.
na imekuwa usiku, na huku tuko porini huku, tunaweza tukakutana na wajambazi, tunaweza tukakutana na manyama wakali,
And we are now in the bush. We can even find killers. We can find tame animals.
na mzee kisi namjua
And how I know my father, right now,
hapa saa hii hataanza kufikiria tena punda, ataanza kujiuliza tuko wapi.
won't start thinking about the donkey. Now thinking, where are we?
Haleluya.
Amen.
Unajua umewahi kutumwa
You know, you have ever been sent to go and call someone.
uende ita mtu, unatuma mtoto aenda ita kaka yako,
You called your son, go and call your brother.
kwenye naye alienda, anaenda potelea huko.
The one who went, will go and get lost from there.
Mzazi utajiuliza kuna shida gani?
A parent will have, what is the problem?
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo Sauli naye akafikiria kwamba baba atapata shida,
For that Saul say, uh-uh, father will also think like that.
lakini kile kilimpeleka kule alikuwa anatafuta
But what brought him there?
punda za baba yake ambazo zilipotea.
The donkeys of his father which got lost.
Haleluya!
Amen.
Usiache kutafuta.
Never stop looking.
Nakwambia kesho asubuhi lundi,
I'm telling you, tomorrow morning of Monday, wake up and go and look.
amka tena, enda tafuta. Bible nasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasema ombeni mtapewa.
The Bible says in the book of Matthew 7:7, say, pray, you be given.
Ukitoka kanisani umeomba, usifikiri kwamba majibu itakukuta kitandani.
If you come to church and you pray, don't think that the answers will find you in the bed.
Amka asubuhi na mapema, enda tafuta, utapata.
Wake up in the morning, go and look and you'll get.
Na usipopata, bisha mpaka upate.
And if you don't get, you go and knock.
Acha Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord give you what you desire.
Haleluya.
Amen.
Sasa mfanyakazi akamwambia Sauli, hapana, tusirudi, tusirudi, tulikuja kutafuta, tusirudi.
Our servant said to Saul, no, we shall not go back. We shall not go back. We came to look. We shall not go back.
Akamwambia sasa, kwenye hii kijiji, kwenye huu mji kuna mtu mmoja anaheshimiwa sana,
And say now, at this village, there is a person who's honored.
wanamuitaga muonaji, wanamuita nabii, twende kwake, huyu anaweza kutuambia kama zile punda ziko wapi.
He's called monarch. He's called the prophet. We shall go to his place. That person will tell us where the donkeys.
Wamechoka, wamechoka.
They are really tired.
Wakadiscuss pale, akasema sawa basi twende.
And they discussed and discussed. And they say, let us go.
Walipofika huko kwa mfalme, kwa nabii, huyo nabii alikuwa anaitwa Samueli.
By the time they reached at the prophet's house, the one who was called Samuel, by the time they reached in Samuel's place,
Walipofika kwa Samueli, kumbe Samueli Mungu ameshamwelekeza kwamba kuna kijana moja mrefu, kijana moja mzuri, kijana moja bogar, huyo ndo nimemchagua.
the Lord has showed Samuel that there is a mighty person who's coming, a good-looking, handsome person, the one who's with biceps. That's the one I've chosen.
Alipoteza punda ya baba yake.
He lost his father's donkey, but now not lost.
Katika kupoteza alienda kukutana na nabii, na huko akapakwa mafuta kuwa mfalme.
He gonna meet with the prophet, and he was anointed to be the king.
Niko nasema ya kwamba kile ambacho ulipoteza, ile pesa ulipoteza, kazi ulipoteza, mchumba ulipoteza, acha apotee.
I'm saying that what you lost, the money that you lost, the job that you lost, the woman that you lost, let them go lost.
Lakini katika kutafuta kwako, Mungu atakukutanisha na ufalme wako.
But through looking, the Lord will meet you with your kingdom.
Mungu atakukutanisha na ufalme wako.
The Lord will make you meet with your kingdom.
Mungu akukutanisha na ufalme wako.
The Lord may meet you with your kingdom.
Nasema na mtu mmoja ambaye amewahi kupoteza ya kwamba endelea kutafuta, Mungu akukutanisha na ufalme wako.
I'm talking to someone today who lost. That continue looking. May the Lord meet you with your kingdom.
Kama unaamini sema napokea ufalme wangu.
If you believe, say amen.
Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Say, I receive in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yaani alipoteza punda,
He lost the donkeys,
lakini anaenda kupata ufalme.
but he went and received the kingdom.
Sasa Sauli alipokuwa mfalme, baba yake alipata punda ngapi?
So by the time Saul was a king, how many donkeys did the father receive?
Haleluya.
Amen.
Ile hasara.
That thing, even in life, if you haven't lost something,
Na katika maisha, kama hujawahi kupoteza, ujue kwamba safari yako bado ndefu.
know that your journey is still long.
Kama haujawahi kupata deception ya maisha,
If you haven't got any deception of life, just know you still have a long journey.
ujue safari yako bado ndefu. Kama haujawahi kupanda na kushuka,
If you haven't gone up and goes down, you need to go through that.
lazima upitie hapo. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njia ya Mungu ya kujibu maombi
The Lord's way to answer prayers.
wakati mwingine inaweza kawa shida.
At the time it can be a problem.
Njia ya Mungu ya kujibu maombi wakati nyingine inaweza kawa mauti.
A way of God to answer prayer. At times it can be death.
Kuna pasta moja alikuwa kana haamini kama Mungu anaweza fufua mtu.
There is a certain pastor who hasn't believed that the Lord can raise up a dead person.
Yeye anasema mtu kikufa umekufa.
If a person is dead, you just die.
Kuna watu hawaamini hapa kama mtu anaweza fufuka.
There are people who don't believe that people can be raised up from death.
Haleluya.
Amen.
Sasa ule mchungaji, Mungu akasema mimi nitakufundisha kama nafufuaga, na uanze kuombea watu mpaka wafufuke.
So that pastor, and the Lord say, I'll teach you that I raise up dead people. And start praying for people till they will be raised from the dead.
Amen, amen.
Amen.
Mke wa ule mchungaji akafariki.
And the wife of that person died.
Mke wa pasta anakufa.
The wife of the pastor died.
Wakaenda mzika.
They went and buried her.
Sasa walivyomzika wakamweka kwenye jeneza moja kali sana.
So by the time they buried her, they placed her in a good place.
Wakaweka mule mavitu vya thamani, dhahabu, madiama,
They placed expensive things, diamonds, gold, and they buried her in honor.
wani wakamzika kwa heshima. Sasa wajamaa fulani hivi wa mwizi wakasema, yani mtu amezikwa na madhahabu haiwezekani, tutaenda ondoa ile sanduku, ile jeneza.
But certain thieves, they said, a person is buried with gold. We'll go and take the old.
Wakajipanga kwenda iba jeneza.
And they prepare to go and take the casket.
Mazishi imeisha pa,
The funeral is done.
Wale wa jamaa nao wakaja usiku na mabeshe na manini, wanakuja kuchimba.
And those guys came at night with the shovels and the rakes to come and dig.
Walianza kuchimba, wao walikuwa na lengo ya kuiba,
They started digging. They had the purpose of coming and steal, to take away that casket.
ya kuiba ile jeneza. Wakachimba, wakachimba, wakachimba.
They dug and dug and dug.
Walipofika hivi wakaona okay, ndio hapa tumefikia jeneza.
They reached and said, aha, the casket is here.
Ikabidi sasa waifungue
It was a must for them to open it
ili watoe maiti waiache mule ndani wabebe jeneza.
so that they can remove the dead body and they take the casket.
Walipofungua jeneza, ule mama wa watu ndio Mungu akamwamsha naye.
By the time they opened it, and that's when the woman was raised from the dead.
Akaamka, mama akaamka.
And he rose.
Wale wa mwizi walipoona mama ameamka, mwingine alikimbia huku, kila mtu njia yake, mbio.
And those people, by the time they saw the woman is up, others ran on left, everyone in his own way, very fast.
Unajua ile mbio, mguu iko nagusa hapa.
You know that very fast.
Yeah.
Someone is cutting, hey.
Solve kipe. Mama akaamka.
And the woman was raised and said, hey, the Lord has raised me.
Akasema, Mungu amenifufua. Sasa hapa niende wapi?
Now where will I go?
Ule mama akasema okay, kuko pasta fulani kwake sio mbali sana.
So hey, there is someone. His place is not very far.
Ule mama akaenda, ilikuwa ma 1h.
That lady went, it was 1 or 2 in the morning.
Odi, odi pastor.
Oh, the pastor.
Ni mimi mama fulani, mama mchungaji. Mama mchungaji, tulikuzika wewe mchana.
We buried you in the evening, in the noon.
Wewe maiti kupigie hodi.
Hey, hey.
Sutaanza kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
And the pastor to say, I don't know.
Pepo ya mauti.
Hey, you start condemning and condemning.
Hakuna pepo ya mauti. Mungu amefufua.
The Lord has raised.
Sema Yesu anafufua.
Say Jesus raised.
Niko natamka kwamba chochote kilichokufa kwenye maisha yako, kama ni kazi yako imekufa, kama ni ndoa yako iko ovyo ovyo, kama ni biashara yako iko ovyo ovyo, kama ni chochote kilichokufa kwenye maisha yako, Mungu akifufue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
I'm speaking that whatever is dead in your life, if it's your work, if it's your marriage is zigzag, if it's your business is not moving, anything which is dead in your life, the Lord is going to raise it in the name of Jesus.
Mchungaji akaanza kemea, akasema usikemee, mimi sio mostre, binadamu mama kabisa.
The senior pastor started condemning and said, don't condemn. For me, I'm not a monster. I'm a human.
Mungu amenifufua, njoo ufungue mlango.
The Lord has raised me from the grave.
Ule pastor akaja kufungua mlango, upesi, iko na mpanga na Yesu pale.
And that person came and opened the door. You have a panga, a sword.
Unaona wakati mwingine usikuwa na ujiacha useme Yesu anatulinda.
You know, I can't don't say, Jesus is protecting you.
No, kuwa prudent.
No.
Sawa? Ukitoka kwako funga mlango.
If you go out from your house, close the door.
Oh, malaika wa Bwana wananilinda hapa, wananizunguka.
Oh, the angel of the day, the Lord has protected me.
Uache mlango wazi, utakuta hakuna kitu.
Hey, you leave the door open. You'll find nothing.
Jitunze.
Treat yourself.
Amen, amen.
Amen.
Hata kanisani usikuwa unakaa unajisahau.
Even at the church, don't always sit and forget yourself.
Kama unakuja kutoa sadaka, beba pochi yako.
If you come and offer, take your pass.
Watu mingi wanaibaga makanisani.
People can even steal in churches.
Kuwa ekenge, ambia jirani yako kuwa macho.
Be watchful.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pastor akafungua mlango, akagusa ule mama.
And the pastor opened the door and he touched the woman.
Ni wewe?
Is it really you?
Ya. Ule naye alikuwa na imani ilikuwa juu kidogo.
Yes. That's why the faith was really up a bit.
Oh, Mungu anipatie ile imani.
Oh, may the Lord give me faith.
Mama, ninakuona, nashukuru Mungu.
He said, I have seen you and I thank God.
Akamweka kwenye gari, twende kwako sasa.
Place in the car. Let us go to your home.
Haleluya.
Amen.
Wanafika sasa kwake.
They reached at her place.
Watu wamelala, si wamechoka.
People are sleeping, they are tired.
Kaamsha mchungaji. Akasema mama, wewe baki kwanza kwenye gari hapo.
Woke up the senior pastor. You remained in the car.
Anaamsha mpasta.
He woke up the pastor.
Na familia yote ilikuwa pale.
And the family was there.
Mama mzazi wa ule mama mwenye alikufa, ndugu zake, wanani.
The mother of the child, the woman, the relatives.
Basi akaanza, pastor, nimekuja usiku.
I said, Pastor, I have come at night.
Mungu ananituma hapa.
The Lord has sent me here.
Anamuuliza pastor, hivi mke wako kwa mfano akifufuka
And said the pastor has said, if your wife is brave, can you receive her?
unaweza kumpokea? Pastor si anajua tushazika.
And pastor said, you have buried her.
Akasema ndio, mke wangu nilikuwa nampenda sana.
And say, yes, I can accept because I really loved her.
Mama nani? Oh my God.
How do you see it?
Analia tena, oh my God.
And started crying a lot.
Oh. Asema kweli kabisa utampokea?
And said, really, you receive her?
Asema ndio baba, nitampokea.
And say, yes.
Anauliza mama yake mzazi, unaweza kupokea mtoto wako?
And ask the mother of the woman, can you receive your child back?
Fie wangu kabisa.
My daughter.
Oh Yesu, anirudishie hata yeye.
Oh, Jesus, she can be back.
Anirudishie hata yeye. Akauliza ndugu zake, mnaweza kumpokea?
And ask the relatives, can you receive
Watoto tena ndio hawana hata mashaka. Mama, mama.
even the children? The mother, mother.
Oh Yesu, wewe ambaye hauna wazazi, Mungu akupatie wazazi kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, Jesus, the one who doesn't have parents, may the Lord give you parents in the name of Christ.
Mungu ni baba, Mungu ni mzazi.
God is Father. God is a parent.
Mungu anazidi wale wazazi ambao walituzaa.
The Lord is even better than your biological parents.
Hautapungukiwa na lolote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
You will never be lost with anything in the name of Christ of Nazareth.
Haleluya.
Amen.
Sasa akasema okay, basi hivi mko tayari, mnisubiri hapo.
And she said, okay, as you are ready, wait for me.
Akaenda kwenye gari.
And went in the car, took the woman, come.
Mama kuja. Kuja.
Yaani mama walivyomwona hivi, pastor yeye mwenyewe na mama yake na ndugu zake, yaani mama aliruka huko kuplafo, kila mtu alitafuta njia ya kupitia, mbio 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 mbio.
By the time they saw the woman, the pastor, the mother, the relatives, mother just went out to the ceiling. Everyone looked for his or her way and ran and ran and ran.
Unajua kuna muda baraka Mungu anaweza kurudishia vitu mpaka wewe mwenyewe unaogopa, unasema ni nini?
You know, the Lord can give you back things. And you can even see and say, what?
Acha Mungu akurudishie kwa jina la Yesu Kristo, mpaka ushangae, mpaka ushangae.
May the Lord give you everything that you need till you be amazed. Till you be amazed.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watoto ndo walirukia mama yao sababu hawakuamini kama mama ashakufa.
The children ran to the father because they didn't know that the mother was dead.
Haleluya.
Amen.
Lakini walielewa tu kwamba mama amefufuka na mpaka sasa hii anaishi.
But they understood that, yes, the mother has been raised from the dead. Until now, she's still living.
Ni ushuhuda.
It is a testimony.
Haleluya.
Amen.
Nataka uamini kwamba hata shida itokee namna gani, hakuna shida ambayo inakosa solution kwa Mungu.
I want you to believe that even though a problem can occur, there is no problem that can lack solution to God.
Hakuna tatizo ambayo haina jibu kwa Mungu.
No problem that hasn't had an answer.
Hakuna ugonjwa ambayo haiwezi kupona.
There is no sickness that cannot be healed.
Hata kama dokta amesema hii ugonjwa utakuwa unatumia tu madawa, unajua kansa, kansa ya mishipa, unajua ukimwi.
Even though the doctor say you be just using treatment, you know cancer, this and this, the cancer of the vein, you know this and this.
Mimi naamini Mungu anayeponya, naamini Mungu anayefufua, naamini Mungu anayerudisha.
For me, I believe the Lord who healed. I believe the Lord who raised. I believe the Lord who returns back.
Acha wewe ambao uko na magonjwa kronike, ipone leo kwa jina la Yesu Kristo.
The one who have chronic disease, be healed in the name of Jesus. To be healed in the name of Jesus Christ.
Ipone leo kwa jina la Yesu Kristo. Ukiamini, kesho enda pima, utashuhudia hapa umepona.
If you believe, tomorrow you go and try. You testify that you're healed.
Utashuhudia umepona.
You testify that you're healed.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Give Jesus a mighty clap.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ngoja nikwambie mambo tatu nne ambayo inaweza kugeuza shida yako kuwa furaha.
Let me tell you 3 or 4 things that can change your problem to be your happiness.
David, nini? David, shida gani? Achana naye. Amen, amen.
Amen.
Jambo la kwanza, kuwa mtiifu.
The first thing is being attentive.
Biblia iko narudia tena kwenye kitabu ya Waefeso sura ya 6 mstari wa 6.
The Bible returns back to the book of Ephesians.
Heshimu baba na mama yako ili siku zako ziweze kuwa nyingi katika uso wa dunia.
Honor your father and mother so that your days can be more in this world.
Sauli baba yake alimwambia, enda tafuta punda wangu.
By the time Saul, his father said to him, go and look for my donkeys.
Alikuwa kijana mkubwa, alikuwa mtu mzima, lakini baba alimwambia enda tafuta.
He was a grown-up. Was a grown-up. But the father said, you go. You go and look.
Alitii, alienda kutafuta.
He respected and went and looked.
Wakati uko unakosa utiifu, ujue uko unazuia baraka zako.
By the time you don't obey, just know you are obstructing your blessings.
Wakati uko unakuwa na mabudasi na kiburi, usifikiri kwamba unatesa ule mwenye unafanyia kiburi.
By the time you are just saying, you have a pride. Don't say that you are just making that person to suffer.
Ni wewe ndo unateseka, ni wewe ndo utakoma, ni wewe utaenda mbali na ufalme ambao Mungu amekutayarishia.
You are just making yourself to suffer. You are the one who will be beaten. You go far with the kingdom that the Lord has prepared for you.
Naomba uambie jirani yako kuwa mtiifu, kuwa mtiifu.
I want you to tell your neighbor, be obedient. Be obedient.
Mwambie tena tuache kiburi.
Tell them stop having pride.
Kiburi, Mungu anapinganaga na mwenye kiburi.
Pride. The Lord will battle with that person.
Unakuwa opoza wa Mungu, mpinzani wa Mungu sababu ya kiburi.
You are now an opposer of God. You are opposing God because of your pride.
Mama Princess kuna ambia Papa George na nani kabisa. Amen, amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alitii.
He obeyed.
Watoto, mzazi akikutuma enda, usibishane naye.
Children, when the father sent you, go. Don't start saying yes and bino, bino, bino.
Amen, amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Jambo la pili,
The second thing,
Sauli alienda kutafuta.
Saul went and searched.
Ukishaomba, unajua shida ya Wakristo wengi, tunapenda kuomba na tunafikiri tukiomba vitu vitajileta.
If you pray, you know a problem of many Christians, we like to pray. And we think that when we pray, things will bring themselves.
Tunafikiri tukiomba vitu vitajifanya, vitajiendea tu.
We think that when we pray, things will do themselves, they will be automatic.
Havikuwage hivyo.
That is not how things are.
Kuna sehemu ya maombi.
There is a session of prayer.
Maombi inaletaga kibali.
Prayers brings acceptance.
Maombi inafunguaga mbingu.
Prayers open the heavens.
Lakini mbingu ikifunguka, inatakiwa ufanye movement ya kwenda kushika kile kitu ambacho uliomba.
But when the heavens are open, you need to do a certain movement to go and hold that thing that you prayed for.
Kama umeomba kazi, usifikiri kwamba watakupigia simu uje ufanye kazi.
If you pray for the job, don't think that they will call you, come and do a job.
Unatakiwa uamke asubuhi na mapema uende kutafuta ile kazi.
You need to wake up in the morning to go and look for that job.
Haleluya.
Amen.
Sababu watu ambao watu wa kiroho tunakuwa naamini vibaya.
Because spiritual people, we believe Falsely.
Kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako.
There is a part of God and there is your part.
Hauwezi ukapata vitu hivi tu kinakuja hivi.
You can't just get things automatically like this.
Na mmeshaaminiwa kwamba utapata kimiujiza.
You say you get a miracle.
Upokea pesa, pokea gari, kesho ukuje na funguo.
Hey, receive money. Hey, receive a car. Tomorrow you come with a key.
Nini?
Hey, this and this.
Sasa mimi najiulizaga ile nani alitasahau gari yake ambao watakupatia wewe?
So I asked myself, how will you forget that car that they'll give you?
Pesa zitatoka kukonti ya nani zije kwako?
Which account will that money come from to get a car?
Oh, miracle money, miracle money.
Ah, for me, I command this and this.
Sawa, miujiza ina exist.
Okay, yes.
Sababu hata Yesu mwenyewe alikosa pesa.
Even also Jesus lacked money.
Akasema mwende kuvua samaki mtatoa pesa mule.
And say, you go and capture a fish, you get money there.
Lakini Yesu alifanya miujiza mingi ya kuponya, ya kufufua.
But Jesus did a lot of miracles to heal and raise.
Ya pesa ilikuwa mara moja tu.
But for the money was only once.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama umewahi kupata ka surprise fulani hivi ya pesa, usifikiri ingine itakuja.
That if you have ever got a surprise of money, don't think that another one will come.
Tafuta.
You look for it.
Tafuta.
You look for it.
Haleluya.
Amen.
Nimewahi kupata miujiza ya pesa.
For me, I got so many miracles.
$100 mposhe ya koti.
A hundred dollars.
Ile koti naipenda kupita koti zangu zote.
I really love that vest of mine.
Yaani nimeishiwa, sina hata lukumi.
I really have nothing in my pocket.
Jirani yangu aliniomba pesa, asema mtoto anaumwa, anagonjwa.
My neighbor said, borrow me some cash, my child is sick.
Nimpe pesa alipe, apande taksi aende mpeleka hospitali.
To give that person to board a taxi to take the child to the hospital.
Na nilikuwa na mtwaro tu.
I only had 10K and I gave the person.
Nikampa. Nikabaki sina kitu.
I remained with zero.
Natakiwa nitoke niende.
It was a matter for me to depart to go.
Sina hata transport ya kutoka ili niende sasa kwa nataka aende.
I don't have even transport to go where I want to go.
Amen.
Amen.
Sasa nikasema nitavaa hii koti leo.
So and I say, I wear this vest today.
Huko navaa koti na hauna hata lukumi.
You're wearing a coat, you don't have even a single shilling.
Nilipogusa hivi kwenye mfuko $100.
But when I touched in the coat, 100 USD.
Sijui nilisahau. Wakati mwingine naomba kuwa na pesa nyingi, unaitiatia mifuko, unaacha acha.
I don't know how I forgot the. You know, at time when you have a lot of money, you put them in.
Ipo siku inaweza kusaidia.
There is one day they can help you.
Lakini mimi niliona ni muujiza.
But for me, I saw that it was a miracle.
Mpaka leo naendaga mwile koti naangalia.
Till today, I go in that coat and I see.
Ziatokeaga zingine.
Nothing has ever occurred in.
Kwa hiyo ni kutafuta.
But that is to look.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu alienda kutafuta, akakutana na ufalme wake.
Because he went and looked for it, and he met the kingdom.
Wewe ambao uko unatafuta kwa bidii, Mungu akukutanishe na utajiri wako kwa jina la Yesu Kristo.
The one who's looking for with power. May the Lord meet you with your richness in the name of Christ.
Mungu akukutanishe na utajiri wako.
May the Lord meet you with your richness.
Mungu akuletea wakastoma wengi sana.
May the Lord bring you so many customers.
Akuletee watu wazuri.
May the Lord bring you good people.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Receive that grace in the name of Jesus.
Jambo la tatu,
Third thing is,
sindikizwa na watu wazuri.
you need to be chased or followed with good people.
Jipatanishe na watu wazuri.
Connect yourself with good people.
Baba yake Sauli alimwambia, chukua mtumishi mmoja.
The father of Saul said, take a certain servant.
Ina maana alikuwa na watumishi wengi, lakini alichagua.
It was a mercy, he had so many of, but he chose.
Sijui alichagua alikuwa anaitwa nani ule jamaa, sijui alikuwa wa namna gani, lakini Sauli kama alimchagua ule mtu, kama alimchagua ule mfanyakazi akaacha wengine, alijua ya kwamba huyu ana kitu tofauti na wengine.
I don't know who was the name. I don't know who was the person. But Saul, if he chose the person, if he chose the servant and left others, he knew that this person is really different from others.
Nataka nikwambie, baraka zako zinategemea na watu ambao wanakuzunguka na watu wako wa karibu.
I want to tell you that your blessings, they are lent on people who are surrounding you and those people who are near you.
Ukijiambatanisha na watu wabaya, utaishi maisha mabaya.
If you connect yourself with bad people, you live bad life.
Ukijiambatanisha na wavuta bangi, ndo marafiki zako, utaanza kuvuta bangi kesho.
If you connect yourself with smokers, those are your friends, you also start smoking weed.
Kama marafiki zako ni wakunywa pombe, yani na wewe ni mlevi wa kesho.
If your friends, they are drunkards, oh, tomorrow you also be a drunkard.
Wewe mama wa ndoa, marafiki zako ndo wale wanawake wa kutukanana kwenye mitandao, na wewe kesho appointment utatukanana tu.
You, a woman who's in the marriage, your friends, there are those who just abuse on social media. Tomorrow also your appointment, you also start abusing others.
Kwa hiyo achana na watu wa ovyo ovyo kwenye maisha yako.
So disconnect yourself with stupid people.
Amen.
Amen.
Mie sijui rafiki yangu kwamba huyu ndio best wangu, simjui.
For me, I don't know my friend, that this is my bestie. I don't know.
Niko na makontakte nyingi, najuana na watu wengi, nina namba za watu wengi kwenye simu, lakini rafiki
I have a lot of contacts. I'm so common to so many people. I have so many contacts on my phone. But a friend,
ni mke wangu tu.
just my wife. Mazima,
Sio nipigie makofi basi.
Checho,
Yaani tuko sisi ni marafiki, lakini best hivi anaonaga shida sana.
Faith, tuli ba mikwano. But the besties, for me, I say, it's a really problem.
Lakini wa collaborateur ni wengi sana, sababu dunia imejaa wanafiki sana.
But there are so many friends I have. Because this world is full of hypocrites.
Mtu anaweza kuchekea hivi, Wanacheka mdomo, lakini humu ndani ya moyo anakuwazia mabaya.
The person can give you teeth. He's just giving you a smile. But inside, hey, they're just thinking about negativity.
Mungu akuepushe na watu wabaya kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord abstain you from those kind of people.
Mungu awatenganishe na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord separate you from those kind of people.
Wanafiki wote fagia, waende mbali na wewe.
Oh, the hypocrites, you need to be to go away with you.
Mungu akukutanishe na watu wazuri.
May the Lord meet you with good people.
Mungu akukutanishe na mtu mzuri.
May the Lord find you with a good person.
Mungu akukutanishe na rafiki mzuri.
May the Lord meet you with a good friend.
Haleluya.
Amen.
Rafiki akamwambia, mfanyakazi akamwambia, tusirudi, tusirudi, twende kwa nabii.
And the friend said, and the servant said, we shall not go back. We shall not go back. Let us go to the prophet.
Wewe rafiki zako wanakuambiaga uende wapi?
What does your friend tell you?
Eti mtu alikosa ibada sababu ulikuwa na mgeni.
Hey, someone lacked the servant, the service because of the friend.
Ule ni balaa. Mgeni mwanakukosesha ibada ni matatizo, na utasikia mambo ambayo alikuletea hakuna hata ya maana.
That friend of yours who's making you to miss a servant, that is a problem. And you think that the thing that he brought you, nothing is useful, just brought you problems.
Alikuletea tu shida na umbea, ukakosa ibada.
And you like to go to the service.
Oh, mgeni, nilikuwa na wageni.
Hey, you know, I had visitors.
Sawa sawa, endelea na wageni.
Okay. Continue being with your visitors.
Ambia jirani, endelea na wageni.
Tell your neighbor, continue with your visitors.
Jipatanishe na mtu ambaye anaweza kukuconnect,
Connect with the person who can connect you.
mtu ambaye anaweza kukuambia bwana, tupite hapa.
The one who can tell you, let us go in this way.
Hapana mtu akukuwekea vikwazo.
Not a person to give you things to make your heart to go bad.
Uko na shida naye anakuwa na shida, sasa nani atasaidia mwingine?
You have a problem. Also have a problem. Now who will help each other?
Jipatanishe hata na watu wenye weko na kidogo kidogo.
Connect with the people who have something small.
Marafiki zako wote wanapigika kama wewe, wote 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 wote.
Oh, your friends are down like you. They are all down.
Kisha besti yangu, besti yangu.
Hey, you know, this is my best, my best.
Achana na mabesti wa habana kitu.
Stop with the best who doesn't have anything.
Na kukuwa na kitu sio tu pesa, akuwe hata na akili, akuwe na akili.
Having a thing, not just money. Having even knowledge. To have knowledge.
Ule alikuwa mfanyakazi, lakini alikuwa na Mungu, alikuwa anajua mtumishi wa kweli.
That person was a servant, but had God. Had know the new and said, let us go to the servant.
Akamwambia twende kwa mtumishi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Simu mnaongeaga une heure du temps,
You talk on the phone like 1 hour.
mko naongea tu kutetana, mnashindwa kuongea mipango, mnashindwa kudiscuss vitu vya maendeleo, mnashindwa kuongelea huduma, mnashindwa kuongelea biashara.
You are just abusing each other instead of planning, instead of discussing things, instead of talking about the work. You fail to talk about the business.
Alafu umeomba Mungu atatenda, atatenda, utakoma, utakoma na ile umbea.
You know, hey, oh, the Lord, today you suffer. You suffer and suffer.
Badilika, achana na watu wa ovyo ovyo.
You need to change. Stop being with people who are useless.
Haleluya.
Amen.
Jambo la nne,
The fourth thing is
kuwa msikivu wa ushauri.
being attentive to all counseling.
Acha ubishi, acha buyuai.
Stop being a person who debates.
Haujui kitu na mimi sijui kitu.
You don't know anything. I also don't know anything.
Yaani mwenye anasikiaga ushauri anaokolewaka.
But the one who listens will be delivered.
Biblia kunasema kwenye kitabu cha Wakorinto, kimbieni ushauri wabaya.
The Bible says in the book of Corinthians, run away from bad counseling.
Alimshauri twende kwa nabii.
He counseled him. Let us go to the prophet.
Angekuwa mbishi kama wewe, mimi manabii wa uongo hawa, mapasta, mimi nishamalizana na mapasta.
If he was a person who was the opposer, yeah, those false prophets, you know, for me, I'll never go there.
Achana na ule pasta, achana naye. Sawa, achana naye.
Okay.
Usifikiri unaachana naye, wewe ndio unaachana na baraka zako.
Don't think that you have departed. You are just departing from your blessings.
Kuwa msikivu.
Being attentive.
Mwenye unadharau, ushauri yenye unadharau ndio wokovu yako.
The one whom you disobey, the counsel that you disobey, that is your salvation.
Acha buyuai.
Stop having things of mistreating others.
Ambia jirani, tuache buyuai.
Stop mistreating.
Tukuwe nasikia.
We need to be attentive.
Mwenye asikiage anakiaga sikia kichwa ikiwa tayari kwenye moto.
The one who doesn't listen starts to listen when the head is on fire.
Usije unasema ningejua.
Instead of saying that I would have knew.
Mtu ambaye anasemaga ningejua, ule ni mtu ameshafeli.
The person who said I would have knew, that is the person who have failed.
Mtu mwenye anasikiaga hajawahi kusema ningejua.
The one who listens doesn't say that I would have knew.
Wewe unasemaga hapo ungejua vingapi?
The one who said I knew, how many have said so?
Vingapi hapo ungejua? Ningejua hiki.
I would have knew this.
Ningejua tena Ningejua tena Haujui sababu hausikiake, na utaendelea kupigika hivi.
I would have knew I would have knew You don't know because you never listen. And you continue suffering.
Lakini Mungu akupe rehema, akupe moyo wa kusikia ushauri.
My brother will give you grace, give you a heart of listening to counselings.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Give Jesus a mighty clap.
Nabakia na dakika 2.
2 minutes.
Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho.
Lastly, now Saul said to the friend, we shall go to the prophet.
Sasa Sauli akaambia ule rafiki yake, sasa tutaenda kwa nabii. Mimi sina kitu tena.
I don't have anything.
Pesa za transport ambazo baba alitupatia zimeisha.
Cash for transport the father gave us, they are now vanished.
Hatuwezi enda kwa mtumishi wa Mungu mikono mitupu.
We can't just go to the servant of God just barehanded.
Ona rafiki mzuri.
See a good friend and say, for me, I have a half of a shekel.
Akamwambia niko hapa na 500, niko hapa na nusu shekeli. Hatuwezi enda mikono mitupu.
We can't go barehanded.
Niko na pesa kidogo hapa.
I have small money.
Tuende nayo hivyo.
We shall go with it.
Mungu akaona moyo kwamba wako na ile kidogo.
And the Lord saw the heart that they have that something small.
Nyinyi mnatoleaga Mungu machenji.
For me, for you, just give Jesus change.
Hapa kwanza sio Mungu. Anasema kuenda kwa nabii.
Go to the prophet.
Usiende mikono mitupu.
Don't go barehanded.
Haleluya.
Amen.
Yaani maskini
A poor person
anakuwa na roho mbaya.
have a bad heart.
Maskini anakuwa na wivu.
A poor person, a lot of envy.
Yaani ukikaa na mtu ambaye unaona iko na shida kukupita,
When you see someone who has a lot of problems than yours, don't believe in that person.
usikuwe na muamini sana. Tunasikilizana?
Are we together?
Anaweza kuwa na roho nzuri tu, lakini sababu ya ukosefu sana
They can be having good heart, yes, but because of him lacking,
inaweza kumpatia roho mbaya.
can give that person a bad heart.
Usiambiage mtu mwenye hana pesa
Don't tell a person who doesn't have money to escort you to do shopping.
akusindikize shopping. Tuko naelewana?
Are we together?
Yaani uone na uko na $1000, unaenda nunua nguo za kuvaa siku ya fete, alafu mwenzako hana hata mtwaro, uone na nunua natosha mahesa sa yeye iko naona esko, unajionea huruma kabisa.
You have 1,000 USD. You go and buy clothes to wear. But even your friend doesn't have even any clothes. For you, you are giving out 100, 100, just saying, hey, hey.
Unaona shida zingine mnajileteaga nyewe peke.
There are some problems that you bring to them yourselves.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna heri ya kutoa kuliko kupokea.
The Bible said there is good in giving than receiving.
Jamani, jamani, mwache bushishe.
Stop having things of being like that.
Hapo kanisa inatulia,
Hey, the church is now calm.
tunatulia.
We are calm.
Usiende kwa nabii bure.
Don't just go to the prophet barehanded.
Unakuja kanisani uko na pesa lakini hautaki kutoa.
You come at the church, you have money, but you don't want to give.
Alafu Mungu akubariki, ukutane na ufalme ya wapi, na utajiri gani, na nini, na pesa gani, na fursa gani,
Now you want God to bless you. You meet the kingdom. Which kingdom will you meet? And which richness will you find? With what? Which type of money? And which purpose?
prinsipe za kimbingu.
The principles of the kingdom of heaven.
Utaenda mbinguni, lakini hapa duniani ile maradufu ambayo Mungu aliahidi wewe hautaipata, sababu hautoake, hautoake.
You go to heaven. But here on earth, there's so many things that the Lord said, you never get them. Because you don't offer. You don't offer.
Haleluya.
Amen.
Tupigie Yesu makofi.
Let's give Jesus a clap.
Tusimame tuombe Mungu.
Let's stand up and we pray.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tu ukuwe na imani
I want you to have faith
ya kwamba Mungu anaweza kabadilisha hiyo shida
that the Lord can change that problem
akaifanya kuwa njia yako ya kupata vingi sana.
to become a way to gain.
Hiyo tatizo, ile ukimbizi,
That problem, that refugee of yours, the Lord can change it.
Mungu anaweza ikabadilisha. Usijione mdhaifu.
Don't see yourself like you're weak.
Mtu mwenye iko na Mungu hakuna impossible kwake.
The person who have God, there is no impossible to him.
Inawezekana uko mgonjwa
You can be sick.
na wewe ushakubali kwamba mimi nakuaga tu mgonjwa.
You have accepted, for me, I'm always sick.
Acha nikwambie, kuna Mungu anayeponya, kuna Mungu anayeweza, kuna Mungu anaye.
Let me tell you, there is the Lord who heals. There's the Lord who's helped us, Father, for returning back, Father.
Asante kwa ajili ya uponyaji.
We thank you, Jesus, for returning back that was lost in our lives, Jesus.
Yes, kuna mtu mgonjwa hapa, uko na magonjwa ambayo imeshakaa kwenye mwili wako miaka mingi,
There is someone who's sick. You have sickness that they are in your body for so many years.
miaka mingi.
For so many years.
Ni magonjwa wameshakwambia haiponaki.
The sickness that they'll never be healed.
Sogea mbele.
Approach.
Leo Mungu yuko anakuponya.
Today the Lord is healing you.
Leo uko unapona.
Today you'll be healed.
Mungu yuko anakuponya leo.
The Lord is going to heal you today.
Kama ni ndugu yako, kama ni mzazi wako, uko na mgonjwa kwenye familia yako, sogea mbele kwa niaba yake.
If it's your relative, if it's your parent, you have a sick in your family, approach in front.
Sogea mbele kwa niaba yake.
Approach.
Tufanye haraka.
Let's be faster.
Usipoteze hii fursa. Usipoteze hii fursa. Kuna nguvu ya ufufuo, kuna nguvu ya uponyaji.
There is power of healness.
Kuna nguvu ya uponyaji.
There is power of healness.
Kuna nguvu ya uponyaji.
There is power of healness.
Kuna nguvu ya urejesho.
There is power of retreating.
Kuna nguvu ya kukurudishia.
There is power to treat you back.
Kuna nguvu ya urejesho.
There is power to bring back.
Nasema kuna nguvu ya urejesho.
There is power to bring back.
Kuna nguvu ya urejesho.
There is power to bring back.
Mungu iko anakuponya siku ya leo.
The Lord is healing you today.
Hautatumia tena zile dawa.
You never use those medicines.
Hautatumia tena zile dawa.
You never use those medicines.
Hautatumia tena zile dawa.
You never use those medicines.
Mungu iko anakuponya Asubuhi ya leo Mungu iko na kurejeshea afya asubuhi ya leo.
The Lord is healing you this morning. The Lord is bringing back your life today.
Nataka uinue imani yako ya kwamba Mungu aliyemkutanisha Sauli na ufalme, Yesu aliyefufua, Yesu aliyeponya, leo uko unapokea uponyaji wako.
I want you to remain you raise your faith that the Lord, the one who made Saul with the kingdom, the Lord who raised, the Lord who raised, today, you are receiving your miracle.
Kanisa nzima, inua mkono wako juu tu, inua mkono wako juu.
All of the church, let us raise our hands. Raise your hands where you are.
Amini Yesu iko hapa.
Believe Jesus is here.
Amini kuna mkono wa Bwana iko hapa.
Believe there is a hand of God in this place.
Amini tu Yesu iko hapa.
Believe Jesus is here.
Baba, niko na kuita asubuhi ya leo.
Oh, hallelujah.
Yesu unayeweza, Yesu unayeponya, Yesu unayejibu, Yesu unayegusa, Yesu unayebadilisha, Yesu unayeinua.
Jesus. Jesus who heals. Jesus who answers. Jesus who touches. Jesus who changes. Jesus who raises.
Ni wewe tunakuabudu mahali hapa, ni wewe ndio tumekuimbiaga kila siku, ni wewe ndio tunakutumikiaga, ni wewe ndio tunakutegemea, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe mfalme.
You are the Lord whom we pray for. You are the Lord we pray for you day and night. The Lord we work for day and night. You are the Lord whom we to. It is you, it is you, it is you. It is only you. You are you, Jesus.
Bwana, siku ya leo onekana tena, onekana tena, onekana Bwana, onekana mfalme, onekana mfariji, onekana mponyaji.
Hallelujah, Jesus.
Huyu mama hapa kwenye madhabahu, huyu baba, huyu kijana, huyu binti ambaye Bwana inawezekana yeye mwenyewe ni mgonjwa, inawezekana amesimama kwa niaba ya mtu mwingine, lakini Jehova, wewe ambao ulimponya mtoto wa Yairo akiwa mbali, wewe ambao ulifufua mtoto ukiwa mbali, uliacha Lazaro afe ili uje mfufue. Bwana nakuita siku ya leo. Yesu nakuita siku ya leo. Yesu nakuita siku ya leo. Yesu nakuita siku ya leo, umponye huyu dada kwa jina la Yesu Kristo. Ninakomesha magonjwa, sijui jina, sijui imekaa kwa muda gani, lakini nakutamkia ya kwamba umepona kwa jina la Yesu Kristo. Nakutamkia umepona magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi imekaa kwa muda gani, haijalishi jina ya magonjwa, haijalishi origine ya magonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo umepona leo. Kwa damu ya Yesu Kristo umepona siku ya leo. Magonjwa haiko tena partage yako. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima leo kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi ni ugonjwa gani, lakini damu ya Yesu inakuponya leo kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inakuponya. Damu ya Yesu inakuponya kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa hakuna tena, umepona leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni ndugu, kama ni mzazi, kama ni wewe leo kwa damu ya Yesu Kristo umepona. Kwa damu ya Yesu Kristo wewe ni mzima, hauna tena magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo umepona leo na kutangazia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mzima, hauna tena magonjwa. Wewe ni mzima, una afya in Jesus name. Kwa damu ya Yesu Kristo na kutamkia uponyaji kwa jina la Yesu. Hakuna tena ugonjwa, na kemea magonjwa na achilia uponyaji kwenye mwili wako kwa damu ya Yesu Kristo. Na wewe ambaye ni mgonjwa unatufuatilia kwenye mitandao, acha Bwana wa mbinguni akuponye, acha Jehova akuguse, acha wewe uliye hospitali upokee uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe uliye kwenye kitanda upokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Pigia Yesu makofi ya shukrani kwa ajili ya uponyaji.
Give Jesus a mighty clap of thanks for his healing.
Muende zenu kwa amani na amini ya kwamba wewe ni mzima.
Hallelujah.
Enda fanya examen kesho, utashuhudia ukubwa wa Mungu.
Believe that your life, you go and do examination, you testify God's God.
Sema haleluya, piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana.
Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni atubariki sana.
May the Lord of heaven bless us.
Haleluya.
Amen.